Linatokana na chama chetu kusimamia misingi ambayo nimekwisha kuieleza: haki, usawa, uadilifu, uongozi kupatikana kwa njia ya wazi na isiyo ya dhuluma, kuwa na viongozi wenye uwezo wanaokijua chama chetu, itikadi ya chama chetu na ambao wanaweza kumudu vitimbi vya wapinzani. Tunayo magonjwa ambayo yanatutatiza sisi kama Chama cha Mapinduzi. La kwanza ni kubweteka. Unajua, ukishakuwa na madaraka baadaye unayazoea, baadaye unaona ni kitu cha kawaida, utashinda tu. Yule ambaye hana anahangaika kutafuta mbinu, na wakati mwingine mpaka mbinu haramu, ili aweze kuchukua nafasi. Uchaguzi wa mwaka jana ndani ya chama, nyie mnajua vita iliyokuwepo. Maeneo mengine ilikuwa kama ni mnada. Uongo? Uongo. Watu wanashindana sio kwa sifa za uongozi, wanashindana mapesa, begi begi. Mama akasema vizuri, begi begi oye. Lakini hatari ambayo itatukabili tusiposhughulika na jambo hili ni kupata viongozi katika ngazi hizo ambao ni dhaifu, hawana uwezo wa kukitetea na kukihami chama chetu, wala hawana dhamira ya kukitumikia chama chetu. Kwa Halmashauri Kuu ya Taifa imesema twende tukajitathmini, turudi katika misingi. Hatumkatai mtu anayefanya biashara na mwenye pesa, lakini tunataka ashindane kwa haki kupata uongozi. Shinyanga oye! Chama chetu hakimbagui mtu, lakini tunataka tushindane kupata viongozi wa chama chetu kwa haki, kwa uwazi, kwa uadilifu, na tuwapime viongozi na wanachama wetu kwa namna wanavyosimamia misingi ya chama chetu. Kiongozi wetu lazima ajue chama chetu sio chama cha kinyonyaji, ni chama cha watu, ni chama cha haki. Tuko kwenye dunia ya mtandao, kwa hiyo lazima tuende na mazingira na wakati. Mbinu tulizozitumia mwaka 2015 sio za leo. Uongo kweli? Leo hii tunashughulika na mitandao, upotoshaji, upotoshaji, upotoshaji kila siku. Vivyo hivyo katika kueneza sera za chama chetu na kujibu vitimbi vya wapinzani, lazima tubadilike. Wananchi wako kwenye mitandao, lazima tujisimamie kama chama na lazima tuende na wakati. Vijana wako mtandaoni, usisubiri wewe ukawa ni kazi yako kujitetea. Tengeneza wewe mashambulizi kwenye mtandao, kwenye eneo lako la kukijenga chama chetu. Anza eleza mazuri yanayofanywa na rais wetu, eleza ubora na uzuri wa chama chetu. Mapungufu hayakosekani, lakini kwani hayapo tuliyoyafanya mazuri? Hayapo? Kwa nini hatuyasemi? Kwa hivyo lazima tutumie mitandao, viongozi wa chama na jumuiya zake. Ndio wakati tulio nao. Tukiishia kulalamika kwamba mbona polisi hajachukua hatua, polisi hawezi kufanya kazi ya chama cha siasa. Atafanya kazi ya jinai, atachukua hatua, lakini madhara yaliyosababishwa kwa chama chetu, polisi atakwenda kushughulika na hayo madhara. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa kujenga taswira ya chama chetu katika mitandao. Lazima wanachama wa sisi na viongozi wa chama na jumuiya zake wabadilike kuendana na wakati, na siasa ni hoja. Mtu mwingine anataka kuiona barabara ya lami. Nilikuwa natoa mfano leo. Mtu anasema hatuna uhuru wa kuongea. Wakati anasema hatuna uhuru wa kuongea, anahutubia mkutano Katoro na anasema mpaka maneno ya kejeli. Akimaliza anasema hatuna uhuru wa kutoa maoni. Amekwenda Kahama, anafanya mkutano, ameweka watu pale, polisi wanamlinda pale. Tena wakati mwingine polisi wetu ni wavumilivu kweli. Sasa polisi nyewe choka mbaya. Na wao polisi wako pale wanalinda mkutano wake. Akimaliza anasema serikali hii ya CCM inaminya uhuru wa kutoa maoni. Sasa huyu mtu ana tatizo la akili.
Sasa ukikaa tu ndani na mke wako ukasema huyu bwana ana tatizo la akili bwana, anasema hivi, mbona wana uhuru anaongea? Nyanyuka, toka, nenda kafanye mkutano, eleza majawabu kwa wananchi kwamba huyu anasema hakuna uhuru, lakini uhuru huo ndio umemwezesha jana kusema 1, 2, 3. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa. Na watoto wa mjini wanasema bandika, anatoa mguu unaweka mguu. Tusikae kinyonge na wala tusibweteke kwa sababu tumeshinda. Na lazima makatibu waenezi wa maeneo hayo na kamati zao za siasa zijue hoja za wapinzani wetu ni zipi. Tusipofanya hivyo, hatutakuwa tunakitendea haki chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kila mtu akitimiza wajibu wake, kila mtu akasimama kwenye nafasi yake, chama chetu kitasonga mbele. Na hatuwezi kazi hii tukamwachia Dr. Samia peke yake. Tujitathmini, tujenge umoja ndani ya chama chetu. Adui anatamani kuiona CCM iliyogawanyika. Kisha gawanyika pale mnagombana. Wale watawashughulikia vizuri tu kwenye kata au kwenye jimbo. Lazima tujenge umoja wa chama chetu. Tukae vikao vya chama na jumuiya zake.
Majina anaitwa Rahma Petro, ni kijana wa kata ya Mjini, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru kwa ujio wa katibu wetu, kwa kweli ametuletea mambo mazuri. Tunashukuru kwa hotuba yake nzuri sana. Mimi pia nilikuwa ni mgombea wa udiwani kata ya Mjini, lakini kura zangu hazikutosha, kwa sababu siku zote lazima chama atachaguliwa mmoja, na sisi tunakuwa nyuma yake kumshika mkono na kwenda naye kidedea na kupeperusha bendera ya chama. Kwa hiyo hata mimi pia ni mfano mzuri kwa ambaye kura zangu hazikutosha. Nimepata simu nyingi sana kutoka chama pinzani wakileta maneno mengi kwamba umekosa nini, unaona. Kwa hiyo hii inakuwa ni kishawishi, kama wewe unakuwa si mzalendo kwa kweli, kwa maneno yao unaweza ukabadilika. Kwa hiyo mimi nachowasihi vijana wenzangu, tuwe wazalendo wa chama chetu na nchi yetu. Tusiende tu kwa sababu kwenye nchi tunahitaji maslahi. Hapana, tusifate maslahi, ila tufate miiko ya chama chetu, tuishi katika chama chetu, tuwe na subra, tuwe wavumilivu.
Kwa jina ninaitwa Manyanda Madirisha, ni mkaaji wa hapa Shinyanga mjini na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa hapa Shinyanga mjini. Kwa kweli katibu mkuu wa wazazi taifa ameeleza mambo mazuri sana na amepata fundisho, yani kama ni mwalimu ambaye aliyobobea katika kuelekeza matarajio ya Chama cha Mapinduzi. Na amesema mambo mazuri kwamba kwenye mambo ya madarasa ya itikadi ni madarasa ambayo kweli yamepotea siku nyingi. Na unajikuta kwamba sasa hivi mtu anachukua fomu ya kugombea lakini hajapata itikadi yoyote ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa upande wa umoja wa vijana kumekuwa na makambi ambayo sasa hivi haya yameachwa hivi hivi. Makambi haya yalikuwa yanachukua vijana, yanaimarisha vijana, yanafundisha itikadi ya Chama cha Mapinduzi na wanaonyesha utii wa hali ya juu. Sasa hayo yote hayapo. Sasa mimi ningeshauri Chama cha Mapinduzi kisije ikawa wanasema tu maneno maneno tu afu kisha yanaisha hewani. Lakini ninachoomba Chama cha Mapinduzi, haya yote yanayozungumzwa na viongozi wetu, katibu mkuu wetu wa wazazi taifa na mjumbe wa NEC, wayatekeleze. Chama cha Mapinduzi kiyasimamie kuyatekeleza pasipokuwa na maneno tu, maana kama ni hivyo tutarudi kule kule, hakuna lolote itakalofanyika.
Kwa jina naitwa Abduli Omari, ni katibu mwenezi kata ya Old Shinyanga. Hotuba ya mgeni wetu katibu wa wazazi taifa, mkutano wake tumeusikiliza na hotuba yake ilikuwa ni nzuri ya kutujenga. Kweli vijana natakiwa tujue tunachokifanya, kwa sababu vijana wengi tunaingia ndani ya chama hatuelewi tunakwenda kufanya nini, na nafasi ulionayo hujui ni nafasi yako unatakiwa utekeleze nini au ufanye nini. Lakini namshukuru kwa elimu tuliyoipata, ni kweli natakiwa nikitambua kama chama nakitumikia vipi. Mambo ya uchawa ile ni huruka ya mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine uchawa kweli, kuna mwingine mazingira hayo ndio anayoishi.
Kwa kutumia uchawa, kwa sababu uchawa haufai, unaleta uchonganishi na uongo katika jamii.
Kwa majina naitwa Solomon Nalinga Najulwa, eli maarufu Cheupe. Niseme tu ni kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome kata Ndembezi. Niseme ziara ya mheshimiwa katibu mkuu ambaye amekuja wa jumuiya ya wazazi. Kwa kweli hotuba yake ni nzuri sana. Imeleta maana, imeleta mashiko, imeleta namna ya kuweza kuleta elimu kwa ajili ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yake, na kujua misingi na itikadi ambazo anatakiwa mtu anapokuwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, anatakiwa ni mtu ambaye anakuwa amekomaa kisiasa. Maana ukiwa umekomaa kisiasa, maana yake ni kwamba hauwezi kubabaishwa wala kuweza kutishwa na jambo lolote, kwa sababu siasa unakuwa unaijua. Hotuba yake imenifurahisha kwa sababu imewajenga wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ni kwamba wanaendelea kutulia katika ndani ya Chama cha Mapinduzi, ya kwamba kama ni chaguzi zimekwisha, lakini pia waendelee kukaa katika utulivu wa chama na kuangalia kama kuna mahala ambapo ni kwamba tumekosea au mahala popote pa kurekebisha. Hata Mwalimu Babu wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake alisema swala la kujisahihisha sio makosa, ila ni kujiweka sawa ili kuhakikisha unakaa katika mstari mmoja ambao unakuwa ni mzuri. Wito wangu mimi ni kwamba vijana tunatakiwa tuendelee kuwa imara na katika kupambania chama lazima tuwe tuko pamoja namna kuweza kukiunga mkono chama chetu ili kuhakikisha tunakuwa ni vijana wenye maadili na kupigania chama na kujua kanuni, sera na Chama cha Mapinduzi kinahitaji kufanyiwa nini, si kana kwamba unataka kukifanyia nini, lakini uwe ni mtu mwenye kuweza kukifanyia Chama cha Mapinduzi kitu ambacho kinakuwa kizuri. Na watendaji ndani ya chama wasio na upande wa aina yoyote. Mtu kama atachaguliwa, achaguliwe kutokana na sifa zake alizonazo, hasa hususani ikiwa ni pamoja na mtu anavyokuwa anapendwa na jamii kubwa kule nje. Wasiangalie watu wachache wanapokuwa wako kwenye chumba cha kuweza kutoa maamuzi, waangalie watu kule nje wanasema nini. Maana hata wale watu nje watakavyokuwa wanamhitaji mtu, watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kumsaidia mtu namna kuweza kukipigia Chama cha Mapinduzi. Uchawa hautakiwi, kwa sababu uchawa hauna maslahi yoyote, kwa sababu wenyewe uchawa unadidimiza taifa. Uchawa unamomonyoa maadili ya taifa, kwa sababu uchawa ni mtu ambaye ni kwamba anaweza akaenda akakushabikia katika eneo moja ukampa chochote kile ambacho unakuwa nacho, lakini pia mara baada ya hapo analeta kovu na uhasama mkubwa katika taifa. Tunahitaji taifa letu liendelee kuimarisha, linaleta kovu ndani ya chama, kwa sababu wewe utapeleka uchawa wako, lakini pia utaleta kovu ndani ya chama, kwa sababu kuna viongozi utakaoweza kuwasadikisha kuwa huyu mtu yuko vizuri, lakini kumbe ukakuta yule mtu sio mzuri, kwa sababu atakuwa hana uwezo, na hata kama akipata nafasi yoyote ile hawezi kuitendea kazi vizuri, maana yeye atakuwa ni mtu mwenye kuagiza, lakini sio mtendaji wa kazi, na pia atawaumiza watu ambao watu wanatakiwa kutumikiwa na watu ambao ni kwamba wana mioyo ya kizalendo.
Naitwa Pastor Rafaeli, ni mkazi wa ndani ya manispaa ya Shinyanga, natokea kata ya Masekelo. Kwanza niseme nishukuru uwepo wa ujio wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Nipongeze kwa sababu kwanza wote tuliofika kwenye kikao hiki cha ndani Jumuiya ya Wazazi, katibu mkuu huyu amezungumza ukweli wa Chama cha Mapinduzi, na haya aliyoyasema katibu mkuu wa Wazazi Taifa ni dira ya Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi au kiongozi wa jumuiya ngazi yoyote ile anatakiwa ayasimamie na kuyafanyia kazi. Na nini kwa sababu yamesemwa haya? Yamesemwa kwa sababu ni kweli kabisa dhahiri walioko madarakani hawataki kwenda kukisemea CCM. Wamekaa ndani ya maofisi na kuanza kuandaa kutafuta wagombea ambao hawana sifa.